Inshallah tunaendelea na ilmu la ahadith. Leo siku ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 6, mwezi 16 Shawwal. Babu karahatil mashi, huu ni mlango wa kutembea, huu ni mlango wa umakuruhu wa kutembea. Babu karahatil mashi, huu ni mlango wa umakuruhu wa kutembea. Fi nalin wahid, katika kiatu kimoja, au khufin, au umevaa hofi, wahidin, hofu moja, lighairi udhurin, ukavaa moja pasi na udhuru wowote, umeelewa? Wa karahati lubsi nali, na umakuruhu wa kuvaa kiatu, wal khufi, na hofu, kaiman, hali ya kusimama, lighairi udhuri, pasi na udhuru wowote. An Abi Huraira radhiallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yamshi ahdukum, asitembee mmoja wenu, fi na'lin wahida, katika kiatu kimoja, liyanalhuma jamia, avae miguu yote miwili, avae viatu vyote viwili, au liyakhla'ahuma jamia, au avue viatu vyote viwili. Sawa. Liyanalhuma jamia, avae viatu vyote viwili, au liyakhla'ahuma jamia, au avue, avivue viatu vyote viwili, au liyakhafihima jamia, kwa maana moja riwaya hiyo, au avivue vyote viwili. Wa anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu idha inqata'a shisu na'li ahadikum, shisu na'li ahadikum, itakapokatika gidamu, gidamu hii sehemu ya kidole, makubadhi yenye vidole yale, ndio inaitwa gidamu. Itakapokatika gidamu ya mmoja wenu, fala yamshi fil ukhra, asitembee katika kiatu kimoja kile chengine, hata yuslihaha, mpaka akitengeneze kibovu avae vyote viwili. Sawa. Idha nkata shisu na'ali ahadikum, itakapokatika gidamu ya kiatu cha mmoja wenu, fala yamshi fil ukhra, asitembee katika kiatu chengine peke yake, hata yaslihaha, mpaka akitengeneze na hiki kibovu ili avae viatu viwili. Wa Jabiri radhiallahu anhu sallama naha an yantaila rajulu kaima, pia Mtume amekataza an yantaila rajul, kuvaa viatu mtu kaiman, hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Rawahu Abu Daud. Babu nahyi, huu ni mlango wa kukatazwa antariki nari, kuwacha moto, fil baiti, nyumbani, inda naumi, wakati wa kulala, na wanahwihi, na mfano wake. Babu nahi, huu ni mlango unaokataza antariki nari, kuwacha moto, fil baiti, nyumbani, inda naumi, wakati wa kulala, wanahwi, na mfano wao. Sawa unkanda fi siraji, ni mamoja moto ulikuwa katika taa, au ghairihi, au kitu chengine. An Ibn Umar radhiallahu anhuma an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala la tatruku nara, msiwache moto, fi buyutikum, majumbani kwenu, hina tanamun, wakati mnalala. La tatruku nara, msiwache moto, fi buyutikum, majumbani mwenu, hina tanamuna, wakati mkilala. Wa Nabii Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kala ihtaraka baitun bil Madina, iliungua nyumba Madina, ala ahlihi, juu ya watu wake, minalaili, wakati wa usiku. Ihtaraka baitun bil Madina, iliungua nyumba Madina, ala ahlihi, juu ya watu wake, wako ndani watu, minalaili, usiku. Falama hadatha huditha, zamani alipoelezewa Rasulu sallam bishaanihim, jambo lao. Falama huditha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bishaanihim, zamani alipoelezwa Mtume sallam na jambo lao, kala inna hadhihi nara aduwwun lakum, jamani jamani, hakika huu moto ni adui yenu. Inna hadhihi nara, hakika huu moto aduwwun lakum, ni adui yenu, umeelewa. Fa idha nimtum, pindi mkilala, fa atfiuha, uzimeni moto. Fa atfiuha, uzimeni moto. Sawa. Lakini watu tuwasha dawa za mbu, tutafanyaje? Kwa hiyo ni waangalifu jamani. An Jabir radhiallahu anhu, ule moto wenyewe una tabia ya roho mbaya na nyinyi watu ndio ulivyoumbwa.
An Jabir radhiallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kala ghatul inaa, finikeni vyombo au fungeni vyombo. Wa aukiu siqaa, na finikeni vyombo vya maji, vyombo vyenye maji. Wa ahlikul abwaba, na fungeni milango. Wa atfiu siraja, na zimeni taa. Narudia, ghatul inaa, fungeni vyombo vifungwe vyenye mifiniko, ndio maana yake. Ghatul inaa, umeelewa? Pia ni kufinika, umeelewa? Lakini ndio hiyo tutasema kufungeni. Ghatul inaa, finikeni vyombo. Wa auki usikaa, na fungeni, umeelewa vizuri, vile vyombo vya maji, kina ndoo, kina mapipa. Wa ahlikul abwaba, na ifungeni milango. Wa atfi usiraja, umeelewa, na zimeni taa. Fa inna shaitan, hakika shaitani, la yahilu, umeelewa vizuri, sikaan, umeelewa, la yahilu, hafungui sikaan, hafungui chombo. Wala yaftatihu baba, wala hafungui mlango. Wala yakshifu inaa, wala hafungui chombo hata siku moja akakiacha wazi. Fa inna shaitana, aka shaitani, la yahilu sika, hafungui chombo. Wala yaftahu baba, wala haufungui mlango. Wala yakshifu, wala hawezi kufungua kuacha wazi inaa chombo. Fa ilam yajid ahadukum illa an yarida ala inaihi uda. Fa ilam yajid, asipopata ahadukum mmoja wenu, ila an yarida, ila kukingamiza, yarida kukingamiza, ala inaihi, juu ya chombo chake, si ile ndoo ile, aikajapo ujiti ukingamie katikati, ujiti fimbo, umeelewa? Udan ujiti, wadhkura smallahi alayhi, na ataje jina la Mwenyezi Mungu juu yake, falyafal, kama hakupata ila wa ujiti afanye hivyo pia. Fa ilam yajid ahadukum, asipopata mmoja wenu, ila an yarida, ila kukingamiza, ala inaihi, juu ya chombo chake, udan ujiti, wa dhukra smallahi alayhi, akataja jina la Mwenyezi Mungu, falyafal, na afanye hivyo pia. Fa innal fuwaisika, hakika panya, taslimu ala ahli albaiti baitahum. Fa innal fuwaisika, hakika hiji kijifasi kikijipanya hiki, tadhirimu, huwa kikaziunguza, ala ahli albaiti, kuwaunguzia watu wa nyumba, baitahum, nyumba zao. Rawahu Muslimu. Fuwaisika ni faaratu, ni panya, tasrimu ni tahriku maana yake. Babu nahyi ani takallufu, huu ni mlango wa kukataza kujikalifisha. Wa uwafilu, nao ni kutenda, wa kauli, na kusema, mala, kitu ambacho, la maslahata fihi, akina maslaha ndani yake, bimashaka, ukakizungumza kwa mashaka, kwa kujilazimisha. Sawa. Kul ma as'alukum alayhi min ajri, hiyo ma kwa maana la, ma as'alukum alayhi, maana siwaombeni nyinyi juu yake, min ajri, kwa kupata malipo, wa maana min almutakallifin, na sikuwa mimi ni katika wenye kujikalifisha. Kul, sema ya Muhammad, ma as'alukum alayhi, yani la as'alukum, sijawaulizeni, siwatakieni katika hii dini, min ajli, kwa roba na nitapata malipo, ndio maana wataka muingie mwe Waislamu. Wa ma ana minal mutakallifin, wala sikuamini katika wenye kukalifisha. An Ibn Umar radhiallahu anhu makala nuhina ani takallufi, tumekatazwa kujikalifisha. Nuhina ani takallufi, tumekatazwa kujikalifisha. Sawa. An Ibn Umar radhiallahu anhu makala an Mashruq, an Masruq kala dakhalna ala ahdi Abdullah bin Mas'ud, tuliingia juu Abdullah ibn Mas'ud Allah anhu fakala ya ayuha nnasu man alima shay'an falyakum bih au falyakul bi. Kuna riwaya yakul na yakum, kwani kaandikaje?
Yakul.
Falyakul bi. Sawa. So, ya ayuha nnasu, enyi watu, man alima shay'a, yote ambaye anajua kitu, faliyakul bi, na akiseme hicho, akifundishe hicho. Wama lam yalam, na ambaye hajui, faliyakul, aseme Allahu alam. Umeulizwa swali katika dini, swali katika mambo ya kidunia, umeelewa? Hujui jawabu yake, sema Allahu alam tu, sio lazima useme ujikalifishe. Fa inna min alilmi, hakika ni katika ilmu, an yakula rajul lima la ya'lam, kujibu mtu kwa kitu ambacho hakijua akisema Allahu alam, hiyo pia ni katika ilmu.
Sio useme uongo kwa kuwa wataka lazima uwe katika wenye ilmu. Kusema Allahu alam pia ni ilmu, eh? Qala Allahu taala linabiyihi, amesema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kul ma as'alukum alaihi, sawa, siulizi nyinyi juu ya hilo, min ajri, kwa kuwa nitapata malipo, wa maana minal mutakallifin, na sikuamini katika wenye kuleta taklifu au kujikalifisha, eh? Twende babu tahrimu niyaha. Huu ni mlango wa uharamu wa kuomboleza kukifiwa msibani, alal mayiti, kuomboleza juu ya maiti, walatumil khad, na kupiga makofi uso, umeelewa? Washakil jaibi, na kupasua kosi za nguo za pasuliwa, maana ndugu yangu kafa barobaro, ilikuwa fanya kazi ama na benki, mtu alia. Wanatfishari, na kunyufua ajinyufua nywele, wahalkihi, na kunyoa pia upara, maana kafiwa atishe. Waduai, na kulingania bilwaili, kwa waili. Waili ni hilaki, bora ningekufa mimi. Wathuburi, bilwaili wathuburi, zote kwa maana moja. Waduai bilwaili wathuburi, mtu alingania waili na thuburi, alingania hilaki, alingania kufa, bora ningekufa mimi, bora ningekufa mimi, mdogo wangu kabakia, mdogo wangu kipenzi, ungekufa mimi maskini, mimi na faida gani wewe ukafa? Ha, wampangia Mungu mwenyewe, maana mdogo wako hafai kufa. Upo eh? An Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa minna, si katika sisi, man daraba alhudud, mwenye kupiga vikosi, washaka lijuyub, na akapasua lisani au akapasua, mwenye hududi ni vikutukuta. Man daraba alhudud, si katika sisi mwenye kupiga vitukuta, majikofi usoni, vitukuta hivi. Laisa minna man daraba alhudud, si katika sisi mwenye kupiga vitukuta, washaka lijuyub, na akapasua kosi, kosi hizi lisani, kosi za nguo, lisani ile ya kanzu. Wadaa bidawa aljahiliya, na akalingania kwa malinganio ya kijahilia, ya kipumbavu. Mwanaelewa? Ana Abi Burda qala wajaa Abu Musa, alipata machungu, aliumwa Abu Musa, faghashia alaihi, akazimia. Wajaa Abu Musa, aliumwa Abu Musa, faghashia alaihi, akazimia. Warasuhu fi hajri mraa, na kichwa chake katika paja la mwanamke, min ali, katika hali zake kalazwa, ni kumbatiwa hapa, kapakatwa, eh? Warasuhu, na kichwa chake, fi hijri mraati, ipo katika paja la mwanamke, min alihi. Fa aqbalati tasihu biranna, akaelekea yule mwanamke, tasihu, anatoa ukelele, birana, kwa kuomboleza, jamani jamani, umeelewa? Falam yastati an yaruda alaiha shay'a, Abu Burda hakuweza maskini kumjibu chochote. Mele ni Abu Musa, eh? Abu Musa hakuweza an yaruda alaiha, kumjibu mwanamke shay'an kichochote, maana kazimia yeye, hajakufa, lakini mtu akizimia sengine asikia. Falama faka kal, zamani Abu Musa al-Ash'ari alivyotopokwa, alivyopata fahamu, akamwambia ana bari'u mimman, mimi niko mbali na mtu ambaye bari aminhu, yuko mbali na mtu huyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana bari'u, mimi Abu Musa najitenga, naepukana, niko mbali, mimman, na mtu ambaye bari aminhu, amekaa mbali na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamtuma Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, bari amina swalika, amejiweka mbali na mwenye kunyanyua sauti na kuomboleza, walhalika, na mwenye kunyoa kichwa wakati wa msiba, washaka, na mwenye kupasua nguo wakati wa msiba. Mtume amejiweka mbali, amekaa mbali na watu hawa. Wewe wanlilia hivi bwana, mimi nimezimia tu, upige maji kelele hivi. Mwanaelewa? Aswalika lati tarfa'u sautaha biniyaha wanudbi, ni yule ambaye ananyua sauti yake kwa kuomboleza. Alhalika alati taliku rasaha, ananyua kichwa chake inda almusiba, wakati wa musiba. Washaqa, na mwenye kupasua nguo, ala tashuku thauban, yule ambaye anazipasua nguo zake. Wa anil Mughira, mpokea na Mughira bin Shuba radiyallahu anhu kala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilisikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akisema, maniha alai, mwenye kuombelezewa, mwenye kuombolezewa, yani kafa watu wanaombolezwa huko nyuma, fainahu yuadhabu, Akaomba alivyo anaadhibiwa bimaniha alayhi, kwa vile alivyoombolezewa yauma alqiyama, siku ya kiyama. Maniha alaihi, mwenye kuombolezewa juu yake, yeye amekufa, watu walia kwa kuomboleza eh? Fa innahu, hakika maiti huyo, yuadhabu biha, atakujaadhibiwa kwa hilo yauma qiyama, siku ya kiyama eh? Bimaniha alaihi yauma alqiyama.